Dakika 9 msikilizaji, tangu ulipotimia saa 11 kamili jioni. Kama tulivyokuahidi hapo awali kwamba ndani ya Busati la Habari tutakuwa na mgeni na atakuja kutueleza mambo mengi sana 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 sana. Mgeni anapokuja hata nyumbani kwako lazima kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kupitia mgeni huyu ambaye tumemwalika hapa studio za 92.1 Bunda FM Radio, kwa wewe msikilizaji ambaye umeketi kwa muda huu ukiendelea kufuatilia Busati la Habari kuanzia majira ya saa 10 mpaka 12 kamili jioni. Kupitia ugeni huu basi utapata elimu ambayo pengine hukuwahi kupata na hukudhania kwamba utaipata sehemu yoyote. Home studio tuko na Boniface Ndengo, huyu ni mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC, kampuni ya umma ama sekta binafsi, lakini pia ni makamu wa rais wa TCCIA, yani Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo.
Asante sana Witi.
Habari za huko tokako?
Mungu mwema, hatimaye tumekuja Bunda leo.
Karibu sana.
Nashukuru tulikuwa na ugeni. Tulialikwa kwa ajili ya programu au mkutano wa Afrika, una mkutano unaitwa China Africa Think Tank Program. Ulikuwa umeandaliwa na Chuo cha Mipango Vijijini IRDP kwa mashirikiano na Shirika la Maendeleo Duniani UNDP, ambapo walikuwa wametuletea sisi sekta binafsi mgeni kutoka moja ya vyuo vikuu vya China ya kujadili namna tunavyoweza kujenga mashirikiano ya kimkakati kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi wetu.
Ndio. Sawa sawa.
Na kwa hiyo tukapata pia fursa ya kufika kwenye kituo chenu cha redio cha Bunda FM.
Vizuri.
Hongereni sana.
Asante, tunamshukuru Mungu.
Naam.
Karibu na wewe pia.
Asante sana.
Sawa. Nimekutambulisha, lakini kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa wakati huu basi angepata wasaa mzuri wa kusikiliza namna ambavyo unajitambulisha kwake.
Naam. Kama nilivyotambulishwa, majina yangu ni Boniface Ndengo. Mimi ni Mwanamara. Ni Mwanamara, lakini nimekuwa kiongozi wa sekta binafsi kwa miaka takribani kama 20 sasa.
Ndio.
Nilifanya kama mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo kwa miaka kama 8 mkoa wa Mara.
Ndio.
Baadaye mwaka jana sekta binafsi wakaona heshima kubwa sana kunipandisha na kunipa majukumu ya kitaifa. Kwa hiyo nikachaguliwa kupitia mkutano mkuu wa wanachama kuwa makamu wa rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA, ambayo inasimamia shughuli zote za sekta binafsi nchini, kuiunganisha sekta binafsi ya ndani na sekta binafsi ya nje ya nchi. Lakini kabla ya hapo, miaka 2 iliyopita tulikuwa tumeanzisha kampuni yetu ya umma inaitwa jina la Haippa Market Solutions.
Okay.
Sasa ukisema kampuni ya umma wengi wao wanashtuka, wanadhani labda nyie ni watu wa serikali.
Kama mimi ilivyonishtua awali.
Niseme tu kampuni za umma ni kampuni ambazo zinakuwa zimejengwa kuwa kampuni kubwa na kujenga mtaji mkubwa ili kutoa fursa kwa wananchi kwa namna yoyote ile kushiriki kuwa wamiliki wa ile kampuni. Kama umewahi kusikia kitu kinaitwa masoko ya hisa, kampuni za umma ni zile kampuni ambazo huwa zinatengenezwa kwenda kusajiliwa kwenye masoko ya hisa.
Ndio.
Na makampuni makubwa mojawapo yanayojulikana ni kama CRDB Benki, NMB Benki, TBL na kadhalika. Sasa hayo yote sio makampuni ya serikali, ni makampuni ya umma. Kwa maana ya kwamba ni makampuni yanayotoa mwanya au fursa kwa mwananchi yeyote kununua hisa kwenye hayo makampuni na kuwa sehemu ya wamiliki wa hiyo kampuni. Hata serikali pia ana hiyo haki. Na ndio maana kwenye baadhi ya makampuni pia utamkuta serikali naye ni mwanahisa kwenye yale makampuni. Sasa Haippa pia tulianzisha miaka 2 iliyopita, tulianzisha kampuni letu la umma kutokea mkoa wa Mara linaitwa Haippa, ambalo kampuni hilo linatoa fursa kwa mwananchi yeyote mahali popote alipo Tanzania, ndani ya nchi na nje ya nchi, anaweza akanunua hisa na kuwa sehemu ya hiyo kampuni. Kwa hiyo hiyo ndio kampuni yetu ya Haippa na mimi ndio mkurugenzi mkuu Boniface Thomas Ndengo.
Okay, asante sana.
Naam.
Umezungumzia kuhusiana na ununuzi wa hisa. Kuna msikilizaji mwingine haelewi kwamba hisa hizi ni zinanunuliwaje.
Ndio.
Yeah.
Hisa kwa tafasiri rahisi Ni sehemu ya umiliki unayoinunua kwenye taasisi au kampuni kubwa. Mwananchi anaweza kuja akanunua vipande 10, vipande 20, vipande 100, vipande 200. Vile vipande ndio tunaviita hisa. Kwa hiyo tunasema hisa ni vipande vya umiliki ambavyo wewe mwananchi unaweza ukanunua kuwa sehemu ya wamiliki wa taasisi au kampuni kubwa ambayo mtu mmoja hawezi kuimiliki. Na mara nyingi kampuni za hisa ni kampuni ambazo ni ngumu kwa mtu mmoja kuianzisha na kuimiliki, kwa sababu ni kampuni ambazo zinataka mtaji mkubwa, labda bilioni 200, bilioni 500. Kwa mfano sisi Haippa tumeanzisha kampuni yetu, tumeomba kusajili mtaji wa bilioni 500. Sasa bilioni 500 ukichukua hapa Tanzania nzima, mpaka wale matajiri unaowajua, hakuna tajiri anaweza akatoa mtaji wa bilioni 500 kuanzisha kampuni moja kwa mara moja. Kwa hiyo ili kupata ule mtaji, basi sheria zinawaruhusu kuuza sehemu ndogo ndogo za umiliki kwa watu wengi ili waweze kujenga mtaji, na ule umiliki ndio unafanya ile kampuni kuwa kampuni ya hisa au kampuni ya umma. Alafu ule mtaji unawezesha kufanya biashara kubwa. Na kwa nini tunakwenda kwenye tunaongelea biashara kubwa? Ukiangalia mfumo wa uchumi wa nchi yetu, wengi tunakubaliana kwamba sekta binafsi ya nchi yetu inasemwa bado ni changa, na ndio maana tenda kubwa zote zinazotangazwa na serikali, tenda za kujenga mabarabara makubwa, tenda za kujenga miradi ya umeme, tenda za kujenga barabara za mwendo, reli za mwendo kasi, zote zinafanywa na makampuni ya kigeni. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania hatuna makampuni makubwa yenye mitaji na teknolojia za kufanya hizo kazi. Lakini nikwambie, kupitia kampuni ya umma ambayo sisi tumeianzisha kama Haippa, tunakwenda kufanya hiyo miradi, na sisi tutakuwa sehemu ya washindani ambao na sisi tutakuwa tunaomba kazi kubwa. Kwa hiyo ikitangazwa tenda ya bilioni 500, trilioni 2, na sisi tutaomba, maana tuna uhakika, tuna uwezo wa kujenga mtaji kutoka kwa wananchi, tukaifanya ile kazi, tukapata faida na tukawarudisha ile faida wananchi wenyewe. Tusipofanya hivyo, miradi yote mikubwa inapofanyika inafanywa na makampuni ya kigeni na faida inakwenda nje ya nchi. Na wakati walipa kodi, pesa zinazolipa ile miradi ni pesa zetu za kodi. Sasa lazima na sisi tuwe na akili kichwani. Kama tunaweza kuungana tukaanzisha vitu vikubwa, vyama vya siasa, kama leo tuna chama cha siasa kikubwa Tanzania CCM, chama cha siasa kikubwa Chadema na vingine, tuna uwezo pia wa kuanzisha makampuni makubwa, tukafanya biashara kubwa, tukaleta ushindani na tukaomba tenda kubwa za serikali. Mfano miradi kama hiyo ya ujenzi wa reli za mwendokasi, miradi ya ujenzi wa madaraja makubwa, miradi ya mabarabara makubwa, miradi ya umeme, miradi ya maji. Yote hii tuna uwezo wa kuiomba na tukaifanya, kwa sababu Haippa itakuwa kampuni kubwa. Lakini kampuni la nani? Kampuni la wananchi wa Tanzania. Sisi kama viongozi ni wasimamizi tu, wabunifu tunaosimamia, lakini shughuli zote zinafanywa kwa niaba ya wananchi na faida yake inawarudia wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi, hivyo ndivyo mfumo wa hisa unavyofanya kazi, kwamba kitu kikubwa kinamilikiwa na watu wengi, kila mtu akiwa ana umiliki wa sehemu ndogo ndogo.
Okay.
Naam.
Sawa, umeelezea kwamba namna ambavyo hisa zinafanya kazi.
Naam.
Pia ni changamoto. Sasa hivi tunaona kwamba wafanyabiashara wanapitia changamoto nyingi. Kupitia kampuni yenu inawasaidiaje hawa wafanyabiashara?
Naam. Wakati tunaianzisha Haippa tulisema tutafanya shughuli kubwa mbili. Shughuli ya kwanza ni uwekezaji kwenye miradi mikubwa, kuanzisha kampuni ambayo itasaidia kwenda kufanya tenda za kibiashara kwenye miradi mikubwa, sekta ya ujenzi, sekta ya maji, sekta ya umeme, sekta ya barabara. Lakini pia tukasema tutaweka paka na viwanda, tutaanzisha viwanda. Sasa kwa nini tulienda kwenye viwanda? Ni kwamba Tanzania ni nchi ya wakulima. Asilimia kubwa ya Watanzania hasa wanaoishi vijijini wanategemea kilimo, wanategemea ufugaji, wanategemea uvuvi, viwanda vidogo vidogo, wajasiriamali. Kwa hiyo tukasema pia jukumu lingine tutakalolifanya Haippa, tunakwenda kujenga miundombinu ya masoko, kuwezesha wakulima wapate masoko ya uhakika, wafugaji wapate masoko ya uhakika, wavuvi wapate masoko ya uhakika, na hawa wajasiriamali wadogo tunaita wabunifu nao wapate masoko ya uhakika. Sasa kwa kufanya hivyo, maana yake tunashiriki kusaidia kupata masoko ya uhakika kwa wazalishaji kutoka sekta mbalimbali. Na nataka tu nikwambie huku Tanzania kwa mfano, unakuta mkulima anaweza akatumia miezi 4, 5 mpaka 6 kufanya shughuli za uzalishaji kupata mazao anayopeleka sokoni. Sasa kwa mazingira yaliyopo ni kwamba ikifika msimu wa kuvuna, eti bei za mazao zinashuka. Kwa hiyo wakulima wanapata hasara.
Mtu mpaka ametumia labda milioni 2, unashangaa anauza mazao kwa milioni 1.5, anapata hasara. Lakini hawa wafanyabiashara wanaponunua haya mazao wanakwenda kuyauza kwenye masoko makubwa labda ya nje. Unaweza ukashangaa mtu anaenda kuuza mzigo wa milioni 2 anapata faida milioni 6, milioni 7, milioni 8. Sasa sisi tukasema tuanzishe kampuni ambalo litakuwa linawapa, linaleta kwanza, litaleta ushindani wa soko, kwamba kama hawa wakati wa msimu makampuni haya ya kawaida yatauza kwa bei ya chini, sisi kampuni la Haippa tutanunua kwa bei ya juu kidogo. Lakini wakati huo huo, ili kampuni ni mali ya wananchi, tutakwenda tutauza kwenye masoko makubwa, ile faida itakuja kwenye kampuni. Wakati wa kugawa faida ya kampuni tena pamoja, tutawagawia tena hawa wananchi waliotuuzia. Kwa hiyo maana yake kwa lugha rahisi, wananchi watakuwa wamejenga uchumi wao wenyewe kupitia kampuni la Haippa ambalo kwanza litawanunulia mazao yao, litapeleka, watapata faida ya kwanza wakati wa kuuza mazao. Lakini faida ya pili ni kwamba ile faida iliyopatikana kwenye masoko makubwa, faida hiyo hiyo pia itawarudia wananchi kwa njia ya kitu kinaitwa gawio la faida. Sasa kwa namna hiyo tutakuwa tunasaidia kutatua changamoto za masoko. Lakini pia tulisema changamoto nyingine ambayo tunataka kuitatua ni changamoto ya teknolojia. Watanzania kama tunavyojiita sisi ni sekta binafsi ambayo bado iko changa. Wengi wana nyenzo duni sana za uzalishaji. Hata hawa wakulima bado kuna watu wanalima kwa jembe la mkono, bado kuna watu wanalima kwa ng'ombe, kwa jembe la kukokota kwa ng'ombe, ambalo mwisho wa siku uzalishaji wake unakuwa mdogo, na gharama zile wanazozitumia ukizigawa kwa kilo moja ya uzalishaji unakuta gharama zile zinakuwa kubwa na haziwezi kuwalipa vizuri. Sasa Haippa tumekusudia pia kuja na solution kwenye upande wa teknolojia, kuhakikisha kwamba wavuvi wanapata teknolojia za kisasa, wakulima wanapata teknolojia za kisasa, wafugaji wanapata teknolojia za kisasa, kufanya shughuli zao kwa ufanisi ili wazalishe kwa gharama ndogo, watakapouza wauze kwa faida na kwa tija zaidi. Lakini teknolojia pia inasaidia kurahisisha na kuongeza ubora wa uzalishaji, kwamba bidhaa itatoka ikiwa na ubora ambayo inaweza pia ikashindana na bidhaa zingine. Unafahamu tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaruhusu biashara na nchi na nchi kuingiliana kibiashara. Kwa hiyo hatutauza tu bidhaa za Tanzania peke yake, tutauza pia bidhaa kutoka China, bidhaa kutoka India. Sasa lazima na sisi wa Tanzania tujipange, tuhakikishe bidhaa zetu zinaweza pia kushindana na bidhaa za yale mataifa kwa ubora. Nini kinachoweza kusaidia ni ajenda ya teknolojia. Lakini Haippa tumekuja pia kutatua changamoto ya mitaji. Yaani tunakubaliana kwamba wakulima wengi sana wanashindwa kupanua shughuli zao kwa sababu ya mitaji. Wengi hawana mitaji. Masharti ya benki ni magumu na wengi unakuta hawakidhi yale masharti. Kwa hiyo kupitia Haippa kama kampuni la umma, maana yake tutakuwa pia tunaweza kupata fursa ya kukopa kwenye mabenki ya kimataifa. Hivi ninavyoongea, wiki mbili zilizopita tumetoka kufanya mazungumzo na Benki ya Maendeleo Afrika, ambapo wao kwenye kukopesha kiwango cha chini wanachokopesha taasisi, maana kwanza wanakopesha taasisi kubwa, kiwango cha chini ni bilioni 75. Kwa hiyo mtu unayetaka sijui bilioni 1, bilioni 2 huwezi ukakopa kwenye Benki ya Maendeleo Afrika, ila mpaka unataka mkopo mkubwa. Sasa anayeweza kukopa mkopo mkubwa ni kampuni kubwa. Kwa hiyo Haippa tunakusudia kupitia misuli tunayoitengeneza kama kampuni kubwa ya umma, tutakwenda kukopa kwenye mabenki makubwa, alafu faida zile za ile mikopo tutakuja kuzishusha kwa wazalishaji wadogo, kwa wakulima, kwa wafugaji.
Sasa mimi na maswali kadhaa.
Karibu.
Kwanza unifahamu mimi Amosi.
Ndio. Naam.
Nilingependa kwanza tuanze kufahamu hii Haippa makao yake makuu ni wapi na imeanzishwa mwaka gani mpaka sasa hivi? Tuanzie hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kampuni yetu ya Haippa makao makuu yake yako mkoa wa Mara, manispaa ya Musoma.
Yeah.
Tulianzisha tarehe 27 ndio ilisajiliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Na kampuni hii ilisajiliwa kwa jitihada za wadau wetu wakubwa ambao ni benki ya maendeleo, not benki, ni shirika la maendeleo duniani Tanzania, UNDP, chini ya usaidizi wa rafiki yetu mmoja anaitwa Bwana Manyama, lakini pia na kwa msaada wa chuo cha maendeleo vijijini kinaitwa chuo cha mipango vijijini IRDP.
Yeah. Kwa hiyo Bwana Boniface, mpaka sasa hivi kampuni yetu ina miaka miwili na tayari inajipambanua ni moja ya makampuni makubwa barani Afrika.
Naam. Ina miaka miwili, naam. Kabisa kabisa.
Sawa. Sasa
Maana tena niongezee hapo, njozi yetu sisi inasema Haippa ni academy ya uwekezaji Afrika.
no.
Haippa ni soko kubwa Afrika.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tuna hayo maeneo mawili, tunashughulika na uwekezaji Afrika na uwekezaji na soko kubwa Afrika. Kwa hiyo ni kweli umesema vyema kwamba ni kampuni lenye maono makubwa katika bara hili la Afrika.
Sawa.
Naam.
Sasa wakati wa maelezo yako kuna jambo moja umeligusia ambalo ni jambo zuri sana na changamoto pia kubwa sana kwa Watanzania walio wengi, ni kuaminiwa kwa mainjinia walio wazawa walio katika nchi yetu kuweza kusimamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inaanzishwa na serikali yetu ya Tanzania.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Haippa ina muda mchache sana kwenye soko la ushindani, lakini ni moja ya kampuni ambayo inaipambanua kuwa ni kampuni kubwa sana.
Naam. Exactly.
Changamoto kubwa ya taifa letu ni kuamini makampuni ya Kitanzania katika miradi yake ya kimaendeleo.
Ndio. Naam.
Umejaribu kuzungumzia masuala ya labda kujenga miundombinu, labda kama barabara, reli kama hivyo.
Ndio.
Sasa wewe kama mkurugenzi wa Haippa
Naam.
umejiandaaje kuijengea uaminifu Haippa, kuaminiwa, kupewa miradi mikubwa ya kimaendeleo kama hii ikiwa ni mwekezaji wa Kitanzania, na pengine mpaka kufikia sasa hivi, kwa sababu hatuwezi tukaiaminisha tukamwaminisha mtu kwa maneno, lazima tuwe na kitu cha kuweza kumshawishi atuamini.
Naam. Ndio. Asante sana. Naam. Ndio. Ndio.
Kama Haippa mpaka sasa hivi.
Naam.
Kuna miradi mingapi ya kimaendeleo au mikubwa ambayo tumeifanya tunaweza tukaitumia kama reference kuishawishi serikali ituamini na kutupatia miradi?
Naam. Okay.
Yeah.
Asante. Kwanza nianze na kuaminika kupata dhamana ya kufanya miradi mikubwa.
Yeah.
Unajua yale makampuni kwanza huwa zile tenda zinatangazwa. Yale makampuni yanaomba.
Yeah.
Na yanapoomba serikali inafanya mchujo.
Oh yeah.
Kwenye mchujo pale kuna vitu wanavyoviangalia. Kigezo cha kwanza ni uwezo wa mtaji.
Yeah.
Kwamba je, huyu mzabuni, hii kampuni inayoomba hii kazi inao mtaji wa kutosha? Hicho kigezo kinaifanya hiyo kampuni iaminike.
Ndio.
Kigezo cha pili ni rasilimali watu.
Yeah.
Je, hii kampuni ina wataalamu wenye uwezo wa kuweza kufanya kazi tunazozitaka? Kwa hiyo unaonyesha pale CV za wataalamu wako. Na kigezo cha tatu ni teknolojia, vifaa, mitambo ambayo inahitajika ili kazi ile iweze kufanyika. Sasa nikwambie, unajua ukishakuwa kampuni kubwa una uwezo wa kununua teknolojia kutoka mahali popote duniani.
Yeah.
Hata hizo kampuni unazoziona zinakuja na hizo teknolojia, sio kwamba zinazalisha zenyewe teknolojia, zinanunua teknolojia kutoka kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo kampuni ikishakuwa kubwa ina uwezo wa kununua teknolojia kutoka kwenye nchi yoyote. Kampuni ikishakuwa kubwa ina uwezo wa kuajiri wataalamu kutoka nchi yoyote. Kwa hiyo Tanzania Haippa tukishajipanga tunataka zile kazi kubwa, tutaajiri wa China, tutaajiri Wahindi ambao watakuja wataijengea kampuni yetu sifa na uwezo.
Okay. Sawa.
Yaani jina litakuwa ni kampuni ya Watanzania, wataalamu na wataalamu kutoka nje.
Sasa ya Watanzania lakini ina mixture na wataalamu wa nje. Okay.
Wakiishalipwa zile faida za na matumizi tunayoyafanya ya kuwalipa wataalamu, faida zote zinazobaki za kampuni zitawarudia wanahisa wa Tanzania.
Yeah.
Kitu ambacho sasa kwa sasa hakifanyiki kwa sababu sisi sio sehemu ya mchakato huo.
Oh yeah. Bwana Boniface, unazungumza vizuri, navutiwa na mazungumzo yako, lakini usinichoke kwa sababu pengine nawakilisha Watanzania walioko wengi, walioko huko nje, wanaweza wasipate nafasi ya kukuuliza maswali, ila kupitia mimi wakawa wamekuuliza maswali.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Na watakuwa wameelewa zaidi.
Yeah. Sasa mimi naweza kawa nimekuelewa kwenye engo ya kwamba lengo la kuleta watu wa nje ni kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wenu, lakini pia kuweza kutoa njia kubwa ya uaminifu kwa serikali.
Naam. Naam.
Kuna injinia mmoja atakuwa mtaani anasota miaka yake 10 baada ya kumaliza ajira.
Naam. Naam.
Hali ya nchi yetu, mfumo wa nchi yetu, imani ya nchi yetu ni haba kwa mzawa. Anaamini labda amepata matumaini baada ya kusikia Haippa inajipambanua na kuona kwamba inaweza ikawa ni njia yake ya kupona, kuonyesha uwezo aliokuwa nao.
Naam. Ndio. Ndio. Sahihi.
Lakini Haippa ina mpango pia wa kuingiza wageni kuja kuongeza ubunifu kwenye kampuni na au taasisi, si ndio?
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Wakati tunafanya hivyo, tutawasaidieje hawa wazawa waweze kuonyesha ubora wao waliokuwa nao, ustadi wao, na pia muweze kuwasaidia hawa watu kama njia ya kuwakwamua kiuchumi?
Ndio. Sasa sawa sawa. Yaani hapo jibu lake ni rahisi sana.
Yeah.
Unajua tunaita sisi ni technology transfer au ni uhulishaji wa teknolojia kutoka taifa moja kuja taifa lingine.
Jingine.
Sasa unaponunua teknolojia ya kigeni, lazima tu ile teknolojia inapokuja ije na wataalamu wake.
Lakini sheria za ajira Tanzania zinatoa maelekezo namna ya kuajiri wageni. Zinaelekeza katika kila wageni 100, katika ajira 100 utakazozizalisha, asilimia 90, 85 lazima wawe ni wenyeji. Alafu asilimia 15 ni wanaweza kuwa ni wageni. Na unaruhusiwa kuajiri wageni kwenye yale maeneo ambayo kimsingi ni maeneo complicated, ni maeneo yenye ugumu fulani ambao pengine hata ndani unakosa watu wa kuajiri.
Ni nyeti.
Lakini kama unao watu wa ndani, tayari utawatumia watu wa ndani. Nilijibu swali lako la kuleta wageni kwa ajili ya kujenga imani kwamba unajua sisi wenyewe Wabongo wa Tanzania tunaamini rangi nyeupe.
Oh yeah. Yeah.
Yaani wakimuona mtu mweupe kwenye kampuni wanaanza kupata imani kwamba nadhani hapa kweli kuna kazi itafanyika.
Oh yeah. Kitu unaaminiwa.
Kwa hiyo ile ni kwa lengo tu kunapungua.
Kule kukaguliwa kaguliwa sana kunapungua. Ndio.
Lengo ni kujenga imani, lakini ukumbuke kwamba ajira za nchi yetu zina kanuni, zina sheria na taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo katika kila watu 100 watakaoajiriwa, watu zaidi ya 80 watakuwa ni Watanzania.
Watakuwa Tanzania. Hiyo nzuri. Yeah.
Na ziko kazi nyingi ambazo zitafanyika ambazo watafanya watu wetu. Alafu zile chache ambazo tutawakosa watu wetu, tutakosa mainjinia wetu, basi dunia na taratibu zote za masoko ya kimataifa zinaturuhusu sisi kuajiri wale watu. Kwa hiyo nafikiri kwa msingi huo tutakuwa tumeleta pia uhamishaji wa teknolojia. Maana hao wageni wanapokuja, wanapofanya si wanafanya na watu wetu. Kwa watu wetu pia wanajifunza.
Transfer of technology.
Exactly. Maana yake inawezekana kumbe ule mradi wa kwanza ndio tutafanya na wageni.
Yeah.
Labda mradi wa pili na watatu tutafanya sisi wenyewe, maana tayari tutakuwa tumeshajifunza na kumaster zile teknolojia.
Yeah.
Kwa hiyo ninaamini kwa msingi huo tutakuwa tunaifanya kampuni kujengeka na kuaminika.
Sawa.
Naam.
Je, tuna chochote ambacho tumekifanya kwa hii miaka miwili mpaka kufika sasa hivi ambao tunaweza tukatumia as reference kuaminisha hawa watu, lakini pia kuwabadilisha mawazo yao kuamini kwamba pengine kuna mradi mkubwa kama huu Haippa wameufanya, wameusimamia.
Naam. Nakushukuru.
Sasa maybe labda kutumia ule wakasema okay, tuanze na hiki, tunaanza na kidogo kidogo, mwisho wa siku tukaona Haippa labda ana operate Tanzania nzima. Yeah, kuna mradi wote wa reference mpaka sasa hivi mkubwa ambao tunaweza kutumia?
Kwa sasa ufahamu kwamba kujenga kampuni kubwa ni kama tu kujenga nyumba kubwa. Na unapopanga kujenga nyumba kubwa, unajua hizi nyumba ndogo ndogo ambazo sio za ghorofa, nyumba za kawaida unaweza ukajenga kwa haraka bila kupata usumbufu.
Oh, yeah.
Lakini kujenga kampuni kubwa kuna taratibu zake.
Yeah.
Kuna taratibu za kuanzia za kisheria, kuna vibali ambavyo lazima uviombe na kuvipata. Sasa sisi tumesajili kampuni yetu tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 22. Maana yake baada ya kusajili tulikuwa na miezi miwili, mwaka ukaisha. Tukaingia mwaka wa 23. Kwa hiyo huu mwaka wa 23 ndio mwaka hasa tulioutumia kuijenga kampuni, hasa kujenga mtaji, kuitangaza kampuni ili iweze kuuza hisa zake kwa wananchi, watu waijue, wanunue hisa, kampuni ipate mtaji. Lakini wakati huo huo kupata vibali vyote vinavyoturuhusu sasa kuanza na zile biashara za msingi. Sasa baada ya kuwa tumekamilisha, in fact mwaka mzima tumeutumia kujenga kampuni. Na kampuni yetu tunaijenga kuwa kampuni ya kidijitali, kwamba 99% ya huduma zitolewe kidijitali, kwamba mtu wa Ukerewe asije akashindwa kupata huduma kwa sababu Haippa haina tawi Ukerewe. Mtu wa Mbeya akashindwa kupata huduma kwa sababu Haippa haina tawi Mbeya. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo tunaweza kusema mafanikio makubwa tuliyoyafanya, la kwanza tumejenga mfumo wa kampuni ambao unaweza ukanunua hisa za kampuni ukiwa mahali popote kuanzia sasa. Yaani unaweza ukaingia kwenye mfumo wetu ukanunua hisa za kampuni na wewe ukawa sehemu ya kampuni ukiwa popote kwa kutumia simu ya kawaida au simu ya kisasa.
Maana yake mpaka sasa hivi tunazungumza tutakuwa tunapatikana Haippa katika mitandao yote ya kijamii na pengine tuna official website yetu, si ndio?
Sahihi kabisa.
Hilo tutalimalizia mwishoni ile kuwafahamisha watu.
Yes. Naam. Kwa hiyo huo ni mradi mmoja mkubwa.
Sasa
Mradi wa pili tulioufanya, kupitia huo mfumo tumejenga soko kubwa la kimtandao. Soko ambalo mtu yeyote mahali popote anaweza pia akaweka na kudisplay, akatambulisha bidhaa yake, akatambulisha mazao yake, akatambulisha taaluma yake. Tumetengeneza hilo soko. Linaitwa soko la Haippa Africa. Mtu akiingia kwenye mtandao wetu, kwenye tovuti yetu ambayo nitahitaji baadaye, analiona soko letu la Haippa Africa. Hicho ni kitu pia kikubwa tumekifanya. Lakini kitu kingine kikubwa tulichokifanya ni kwamba hivi tunavyoongea tumeanzisha mradi tunaita benki ya mifugo. Benki ya mifugo maana yake ni kwamba badala ya kuchukua pesa ukatunza benki, sasa unaweza ukatunza benki pesa kwa njia ya mifugo yako. Na Haippa tunatengeneza mfumo mkubwa Wa unenepeshaji ambao wananchi watakuwa wana uwezo wa kuleta mifugo yao pale na wakaitunza, alafu watachagua baada ya kuwa tumeshaitunza katika kiwango kinachotakiwa, watachagua kutuuzia au kuichukua mifugo yao wakauze sehemu nyingine. Kwa tunasema ni benki ya mifugo. Mtu atamleta ng'ombe wake ambaye anaweza kuwa na thamani labda ya 200,000 au 300,000, na baada ya miezi 6 anaweza kumchukua ng'ombe wake akiwa na thamani ya 900,000 au milioni 1. Maana yake ni kwamba thamani ya pesa zake zinakuwa zimeongezeka, lakini ile kazi anakuwa ameifanya nani? Ni Haippa. Na huo mradi tunaousema uko hapa Butiama kama mradi wa kwanza. Hapa ni Bunda, eh? Huko kwenye mkoa wa Mara, mradi wetu wa kwanza huko Butiama wa benki ya mifugo. Lakini mradi huo tutatengeneza benki za mifugo kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu ambayo yana mifugo, kuwapa huduma wananchi wetu. Lakini baadaye tunakuja sasa na miradi ya benki ya nafaka kwa ajili ya kuwapa sapoti wakulima wanaozalisha na wanakosa masoko. Lakini pia tunategemea sasa kuja na mradi wa masoko makubwa ya kimataifa kuwezesha sasa kuuza mazao ya wakulima, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi kwenye masoko makubwa ya kimataifa. Hiyo mipango yote inatekelezeka kuanzia mwaka huu wa 2024 baada ya kuwa tumeshajenga msingi mwaka 23 na 22.
Kwanza niendelee kukupa pongezi.
Nakushukuru.
Kwa sababu ni ndoto yangu pia na nitafarijika sana kuona siku moja miradi yetu ya kimaendeleo, miradi mikubwa inafanywa na Watanzania. Huwa naumia sana kuona kila kitu tunagawa Ya, halafu kila mwaka tuna wataalamu ambao wanahitimu vyuo vikuu wengi, wanarudi nyumbani wanakosa ajira.
Tunategemea watu wazungu. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kama Haippa itafanikiwa, vision yenu ni nzuri. Kwa hiyo kama itafanikiwa, naamini itakuwa imetibu vilio vya watu wengi sana ambao wamebezi katika sekta hiyo. Sasa kama Haippa mmejipanga kusaidia vipi kulinda bei za mauzo ya wananchi ili mradi kuweza pia kuwainua kiuchumi hawa watu kupitia kampuni yetu ya ndani ya nchi?
Ya, asante sana, swali zuri. Niseme tu kwamba unajua wale wenzetu kinachowapa faida au fursa kubwa dhidi yetu sisi ni ule uwezo wa kubadilisha zile malighafi walizozinunua kwetu kwa gharama ndogo na kuzifanya kuwa bidhaa zenye thamani kubwa. Kwa hiyo Haippa anachoweza kukifanya ni kuunda masoko kwa kutumia ubunifu. Haippa tutaunda masoko kupitia ubunifu kwamba tuangalie badala ya kuuza pamba kama malighafi kwenda kwenye viwanda vya Ulaya, tunaweza sasa kuiongezea thamani pamba hapa hapa. Haippa akajenga miundombinu ya kimasoko ambayo itaiongezea pamba thamani hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa nchini kwetu, ndio.
Na sasa yule bwana anapokuja kununua asinunue tena malighafi, bali ananunua bidhaa iliyoongezewa thamani. Kwa msingi huo tutakuwa tumewasaidia wakulima. Lakini unawezaje kuongeza thamani? Mambo matatu yanatakiwa kuongeza thamani kwenye malighafi. Jambo la kwanza, lazima uwe na teknolojia. Kitu ambacho sasa mwananchi mmoja mmoja sisi wadogo hatuwezi. Ila tukishakuwa na kampuni kubwa ya uwekezaji kama Haippa, tutawekeza kwenye muundombinu ambao utahakikisha unachukua hiyo malighafi yote ya pamba na kuitengeneza kuwa ni bidhaa yenye thamani tayari kwa ajili ya soko la kimataifa. Hilo namba moja. Lakini jambo la pili ni mitaji. Huwezi kuwekeza kwenye teknolojia kubwa bila kuwa na mtaji. Na ukibaki kama mwananchi mmoja mmoja ni ngumu sana kupata mitaji mikubwa ambayo itakuwezesha kuweka teknolojia kubwa. Maana sisi tunavyofahamiana wengi ni wadogo wadogo. Kwa hiyo Haippa kupitia miundombinu yake ya kujenga mitaji, maana yake ana fursa ya kujenga mitaji mikubwa ili kuwekeza kwenye teknolojia kubwa. Lakini namba tatu ni uwezo wa ushawishi. Kwamba unajua hawa wakubwa wanamnyanyasa huyu mdogo kwa sababu yeye ana uwezo mdogo wa kushawishi. Tunaita bargaining power, uwezo wa kujenga hoja na kushusha na kupandisha bei au kushusha bei. Sasa Haippa kama atakuwa ametengeneza mazingira ambayo anaweza kuwafanya hawa wazalishaji wengi wakamuona kama Haippa ni mkombozi, manake Haippa atakuwa ni mmoja wa wauzaji wakubwa wa pamba kwenye eneo hili la Tanzania. Na hivyo wanunuzi wengi wanapokuja watakuja kuongea na muuzaji mwenzao ambaye naye ana capacity yao na level yao. Kwa hiyo ule uwezo wetu wa kuongea na kuzungumza na kushindana kwenye kubageni utakuwa ni mkubwa. Hii itatupa sisi pia advantage ya kuweza kupata thamani kubwa sokoni. Na hapo sasa Haippa ana uwezo wa kuchukua malighafi hizi, bidhaa hizi zilizoongezewa thamani, akazipeleka kwenye ushindani mwingi. Kwa hiyo akiona soko la India linasumbua, atapeleka kwenye soko la China
kwa sababu tayari zimeongezewa
thamani. Akiona soko la China linasumbua, atapeleka kwenye soko la AGOA Marekani. Akiona soko la AGOA na Marekani linasumbua, atapeleka kwenye soko la Ulaya. Kwa hiyo tunasema Njia pekee ya kuwakomboa hawa wajasiriamali wadogo, wazalishaji wadogo, ni kujenga makampuni makubwa yanayoweza kuwekeza kwenye miradi mikubwa kiteknolojia, kimitaji na kimasoko. Naam.
Kuna swali hapa.
Naam.
Kwanza kabisa kitu kinachofanya hata unapopeleka posa kukubaliwa, unaangaliwa maono uliokuwa nayo.
Ndio.
Hawakuangalii muonekano wako.
Ndio.
Ila wanaangalia tukikupa mtoto wetu, baada ya muda fulani atakuwa ameng'aa zaidi au amefubaa.
Naam.
Kwa hiyo vision yako inakusaidia wewe kuwin kitu fulani.
Naam. Naam.
Kuna hii changamoto ya wawekezaji wengi wa ndani kushindwa kuwa na mwendelezo.
Naam.
Sababu ni nini?
Ndio.
Kwa sababu tumeona kuna fursa nyingi kwenye maeneo yetu, lakini tumeshindwa kuyaendeleza kufikia malengo. Je, ni kweli labda elimu ya kuendeleza biashara hatuna?
Ndio.
Au sababu kubwa ni nini?
Nashukuru.
Bwana Boniface.
Kwanza turudi kwenye historia kidogo.
Ndio.
Wakati nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 61, miaka karibia 20, kutoka 61 mpaka 80, 85, uchumi wa nchi yetu na biashara kubwa za nchi yetu zilikuwa zinaendeshwa na watu wawili.
Ndio.
Ilikuwa ni serikali na Wahindi. Ina maana Watanzania hatukuwa tumejengwa sana kibiashara kama watu wa biashara. Kwa hiyo baada ya Rais Mwinyi hayati, ambaye Mwenyezi Mungu amempumzisha hivi majuzi, Huyu mzee ndio aliyekuja akasema sasa jamani, biashara za kimataifa ruksa.
Pumzishe kwa amani.
Wafanye sekta binafsi na nyinyi kufanya biashara ruksa. Kwa hiyo ndio sasa Watanzania wakaanza kuingia kwenye biashara. Sasa ufahamu kwamba tumeingia kwenye biashara bila kuandaliwa. Mfumo wa elimu tunaoutumia mpaka leo ni ule mfumo uliotengenezwa na wakoloni, watu waliotutawala. Unajua mtu anayekutawala anakutengenezea mazingira ambayo Ndio maana yake uendelee kuwa tegemezi.
Uendelee kuwa tegemezi.
Yaani usipate uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Sasa kama akiwa ameshakuachia uhuru na wewe ukaendelea kuishi katika mifumo ambayo alitengeneza yeye, uwe na uhakika kwamba utaendelea kuwa ni mtu ambaye hujengi uwezo wa kujitosheleza, kusimama wewe kama wewe. Kwa hiyo naiona changamoto kubwa sana tunaipata kutoka kwenye mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu ni tatizo kubwa sana kwa sababu vijana wengi, mfumo wa elimu ya kikoloni ulikuwa unawaandaa watu kwa ajili ya kuajiriwa. Na kwa sababu hiyo bado vijana wanaotoka kule kwenye mifumo ya elimu wanakuja huku wakiwa wanatafuta ajira zaidi kuliko kuanzisha biashara zaidi. Na kwa sababu hiyo wanapokosa ajira na kuja kwenye biashara, wanaingia kama wanafunzi wageni kabisa wanaotakiwa tena kujifunza upya. Lakini swali, nani sasa anayewafundisha na kuwaonyesha mitaa ya kibiashara, taratibu za kibiashara huku? Hakuna mtu tena. Ndio maana Haippa pia pamoja na majukumu mengine tunajijenga kuwa taasisi mwalimu, taasisi mlezi wa kuwajenga na kuwapokea vijana kutoka kwenye mifumo ya elimu ili kuwafundisha masuala ya biashara, kuwaonyesha wapi tunapita, wakikwama kuna mtu anaweza akawapa support. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaamini Haippa atakuwa ni mkombozi wa wajasiriamali wadogo kuhakikisha kwamba biashara zao hazianguki, biashara zao haziwezi kufeli. Na Haippa tumejipanga kuwasupport wajasiriamali maeneo manne. Jambo la kwanza, tunawasupport kwenye kupata ujuzi na maarifa kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji,
ambayo hizi elimu zinatolewa labda bure au zina gharama zozote?
Elimu zinatolewa bure. Na hapa Bunda FM kama mtaturuhusu, tunaweza kuanzisha kipindi cha elimu ya biashara na uwekezaji ambacho kitakuwa kinakwenda kwa wananchi wetu.
A good thing mkurugenzi yupo anakusikia. Ndio jambo jema zaidi.
Kabisa, tutaanzisha hicho kipindi. Kwa sababu Bunda FM anajiendesha kwa kutumia gharama kurusha taarifa hizi. Tutakuwa tunachangia kidogo, lakini wananchi wapate nini?
Elimu.
Wapate elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu na ujuzi kuwajenga vijana waingie kwenye sekta binafsi kitaalamu. Kama ambavyo wanaingia kufanya taaluma kwenye maeneo mengine, biashara na yenyewe waifanye kitaalamu. Kwa wafanye biashara kitaalamu, wafanye kilimo kitaalamu, wafanye uvuvi kitaalamu, ufugaji kitaalamu, uwezekano wa kuanguka kibiashara na kuangusha kampuni za kibinafsi utashuka.
Tatizo kubwa Bwana Boniface ni kampuni nyingi ama taasisi nyingi huanza vizuri.
Naam.
Lakini hufeli tu pale ambapo watendaji wake hubaki maofisini kutegemea kutatua changamoto.
Naam.
Sio tu labda katika taasisi binafsi, ni changamoto ya kitaifa.
Naam.
Hata katika leo tu hapa kabla hujaingia tulikuwa tuna mazungumzo hayo kwamba viongozi wa serikali pia wanabaki maofisini badala ya kwenda kutatua changamoto.
Naam.
Lengo lenu ni kuhakikisha kwamba hata wakulima wadogo hawafanyi kilimo kienyeji wanafanya kitaalamu ili kuhakikisha kwamba wanapata faida kubwa zaidi.
kabisa, Naam.
Mmejipangeje kuwafikia wananchi walioko vijijini ndani ndani kabisa, pengine ni mbali kutoka katika makao makuu yenu, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata elimu na sio tu elimu, wanapata pia mafunzo ili waweze kuhakikisha wanafikia adhima yenu na kuweza pia kuwainua kiuchumi kiujumla?
Nakushukuru. Nimekwambia kwamba tangu tulipoanza kampuni yetu tulikusudia kumfikia mwananchi akiwa mahali popote kwa urahisi, kwa gharama nafuu na kumwezesha kupata elimu na huduma zingine za Haippa. Sasa mfumo wetu unaruhusu kama mwananchi ananisikiliza hapa nilipo, baadaye nitataja menyu ya kupiga. Akipiga ile menyu anaingia kwenye mfumo wa kampuni.
Ndio.
Na akiingia kwenye mfumo wa kampuni, maana yake ni kwamba atakuwa anapata taarifa ni lini tutakuwa kwenye eneo lake kwa ajili ya kutoa elimu.
Ndio.
Na elimu yetu tunaitoa kupitia mifumo yote ambayo inatuwezesha kuwafikia wananchi. Mfumo namba 1 ni mfumo wa vyombo vya habari.
Nzuri.
Tunatumia redio kama hizi, televisheni, magazeti, lakini tuna mfumo mwingine tunaita sisi mfumo wa SMS ambao kila wiki tunapeleka elimu fulani kwa wananchi.
Nzuri.
Lakini haitoshi, pale ambapo tutapata maoni ya wananchi kwamba kuna changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua wananchi na ni ya kitaalamu, sisi tunafanya kazi na watumishi wote wa serikali kwenye zile sekta za kitaalamu. Tuna uwezo sisi wa kuomba mtaalamu kutoka serikalini idara yoyote na tukaenda naye pasipo gharama yoyote, akatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ile sekta. Sasa kwa mifumo hiyo tunaamini tutawafikia wananchi popote walipo, na yeyote anayetaka kupata elimu kutoka Haippa tunaamini milango iko wazi. Ni swala la yeye kujisajili ili awe kwenye mfumo wa Haippa, atakuwa amemaliza kazi yake. Maana tayari yale masoko makubwa yakishajua soko la Haippa ni moja ya masoko makubwa Afrika.
Ndio.
Ina maana kila siku watakuwa wanatembelea soko la Haippa.
Yeah.
Wataingia waone bei ya dengu Haippa ni bei gani Tanzania, watajua. Bei ya mbaazi Tanzania wanauzaje, watajua. Bei ya maharagwe Tanzania bei gani, wanajua. Kwa hiyo kutoka pale sisi Haippa tunachofanya sasa ni kukusanya yale mazao, kuyaweka katika hali ambayo inaweza kuwezekana kuyasafirisha na yakasafirishika. Na wakati huo ufahamu mkulima tutakuwa tumeshamlipa kabisa gharama zake, tena kwa faida.
Umewahi kulijibu hilo.
Naam.
Swali hilo kwa linafuata.
Ni matatizo
kwa sababu changamoto hizi tumeziona kule Mtwara.
Naam.
Wakulima wanalia sana.
Ndio.
Mtu akiangalia kwenye makaratasi ana milioni 10.
Naam.
Lakini maisha yake bado ni changamoto na anatumia miaka 3 4 na bado hela haipati.
Sawa kabisa.
Sasa swali langu lilikuwa ni hilo kwamba baada ya maelezo yako kama usingewahi kulijibu lingefuata.
Naam. Ndio.
Lakini bahati nzuri umewahi kulijibu.
Ndio.
Kwa hiyo mtahakikisha kwamba kabla ya kubeba mzigo kutoka kwa mkulima mmemalizana na
mkulima, tunamalizana. Maana ishu ya mtaji tunakuwa tumeshaimaliza.
Yes.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kununua kiasi chochote kinachotakiwa na mkulima akapata haki yake. Na huyu mkulima kama atakuwa ni mwanahisa wa Haippa, ile faida tunayokwenda kuitafuta kwenye masoko makubwa baadaye tena itamrudia.
Oh, yeah.
Maana tunapokuja kuileta kama faida tena ataipata. Kwa hiyo alipata sehemu ya kwanza kama bei ya mazao yake, lakini anakuja kupata sehemu ya pili ya kipato chake kama mwanahisa kutoka kwenye gawio la faida lililopatikana kwenye soko kubwa. Ndio maana utaona sasa mfumo wa Haippa umekaa kitaalamu sana, kiubunifu sana, kimkakati kumsaidia huyu mzalishaji mdogo. Awe ni mzalishaji lakini wakati huo awe ni sehemu ya wamiliki wa hii kampuni.
Yani ajihisi ni mmekuja vizuri sana.
Naam.
Yani kama mtafanikiwa kusimama kwa miaka 5 ijayo, naamini tutakuwa tunazungumza lugha nyingine sana katika mafanikio ya Watanzania.
Naam. Kabisa.
Kwa sababu usimtengeneze tu mtu kuwa tegemezi.
Naam.
Ya, wanakwambia ukizoea mvuvi kila siku ukimuomba na kupatia samaki utaendelea kumtegemea mvuvi kila siku.
Naam.
Siku ameshindwa kuingia ziwani, utashindwa pia kupata Lakini akikupatia mbinu za kuweza kupata samaki, hata kama yeye asipoingia unaweza kupata kitoweo.
utalala njaa. Naam. Hakika, hakika.
Kwa hiyo swala la kumfanya mwananchi wa kawaida ajihisi ni sehemu Ya kampuni.
ya kampuni. Naam.
Kwanza inamuongezea hali kubwa ya kuthamini kampuni.
Sawa kabisa.
Lakini pia itampatia nguvu kubwa ya yeye kuwa kama ni driving power ya kufikisha taarifa kwa watu ambao hata ninyi mtashindwa kuwafikia.
Hakika.
Kwa hiyo mtakuwa mmetumia akili kubwa sana kuteka watu wengi kwa muda mfupi.
Sahihi.
Kikubwa tunawaombea kwamba mfanikiwe. Na jambo lingine pia, serikali wa support kwenye hili.
Naam. Inshallah.
Ni moja ya taasisi ambazo tunazihitaji sana katika taifa letu.
Naam. Naam.
Ili kuweza kuondoa hii hali ya kulialia kwa Watanzania.
Naam, naam.
Watanzania wengi wanaitegemea kilimo. Kilimo hiki 80% ya Watanzania kutegemea kilimo ndicho kinachoangusha nchi.
Ndio. Kabisa.
Ripoti za mara kwa mara za serikali juu ya kilimo tunaambiwa ni 26% kwenye bajeti ya taifa.
Yes.
Ile hali ni 80% ya Watanzania wanategemea kilimo.
Naam.
Maana yake bado tuko chini hata katika kuchangia kwenye pato la taifa.
Kabisa.
Sasa kama mtafanikiwa, naamini Haippa mnaweza mkawa mmeua ndege watatu kwa wakati mmoja.
Naam.
Kwa sababu huyu mwananchi atachangia kiwango kikubwa zaidi kwenye pato la taifa.
Sahihi kabisa. Hakika.
Utamsaidia kuinua maisha yake binafsi.
Naam, naam.
Lakini pia atakuwa tayari ana maono tofauti ya kimaisha tofauti na mwanzo.
Sahihi.
Sasa swali ni kwamba pengine kuna kanuni na taratibu mlizoziweka, mlizojipangia kama Haippa kwamba mtaanzia mtu mwenye kiwango fulani cha fedha kuwa ni mmiliki wa hisa katika kampuni yenu, au labda ni mtu yeyote, hata mkulima yule wa shilingi 50 50 anayedunduliza, kama ana uwezo wa kufuata wa kukamilisha sheria zenu, anaruhusiwa kuwa mwanahisa wa kampuni ya Haippa.
Naam. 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 Ndio. Nashukuru.
Yeah.
Unajua tulipokuwa tunaunda kampuni ya Haippa kwa sehemu ya kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo kuhusu habari za hisa, tumetengeneza mfumo ambao mwananchi yeyote anayetaka kujiunga na kampuni ya Haippa anaruhusiwa kujisajili kama mwanafunzi.
Okay.
Na unapojisajili kama mwanafunzi, maana yake una uwezo hata wa kuanza kununua hata hisa 5.
Ndio.
Umeelewa? Na hisa yetu moja sasa hivi ni shilingi 750.
Imani. Hata mimi naweza kujikuta na kuwa mwanahisa wa Haippa.
Ambapo hisa kabisa. Maana yake ukiwa na shilingi 2000 unanunua hisa za Haippa.
Wait.
Ukiwa na shilingi 3000 unanunua hisa za Haippa.
Tuanze.
Isipokuwa sasa utaendelea kuwa mwanafunzi mpaka utakapokuwa umefika hisa 200.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa tutataka uendelee kujijenga taratibu taratibu mpaka ufike hisa 200. Lakini unaruhusiwa kuanza ukiwa na shilingi 3000. Unaruhusiwa kuanza kununua hisa za Haippa. Na taratibu ukajijenga ukajijenga. Ukifika tu hisa 200, tunasema wewe umehitimu. Unaingia kwenye darasa lingine, tunasema sasa wewe umetoka kwenye wanafunzi, umekuwa mwana kampuni, umekuwa mmiliki wa kampuni. Lakini hatua za chini unakuwa ni mwanafunzi. Na zile hisa zako zinathaminika kama hisa za kawaida. Na ni hisa ambazo zinawezesha wewe kupata vitu vingi. Kwanza unapata faida kutokana na hisa zako. Lakini pia nikwambie, kama ukiwa ni mzalishaji, umenunua hisa za Haippa, kuna thamani pia zile hisa zinakupa. Utakapokuwa unataka mkopo kwenye taasisi ya fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zako za uzalishaji, wakati ambapo wewe ni mwekezaji wa Haippa kupitia hisa zako, Haippa anaweka dhamana, wewe pia unaweza kupata mkopo mpaka mara 4, mara 5, mara 6, mpaka mara 8 ya hisa zako. Yote haya tumeyatengeneza kumpa support huyu mzalishaji mdogo. Naam.
Mtu anaweza kujisajili je?
Sawa kabisa. Sasa niseme napoelezea hizo anwani za kampuni. Cha kwanza, nilipofika hapa Bunda, kila tunapopita tunatengeneza vituo vya huduma na madarasa ya elimu ili watu wapate huduma na kujifunza.
Ndio.
Kwa hiyo tumekubaliana na mkurugenzi wa Bunda FM, hapa kilipo kituo cha Bunda FM tunaweka darasa la Haippa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kutoka Ukerewe, wananchi kutoka Simiyu, wananchi kutoka Serengeti, kutoka Tarime, kutoka Musoma, kutoka Musoma vijijini.
Okay.
Unaweza tu ukasafiri na gari lako la asubuhi, ukaja ukafika Bunda, ukaingia darasani. Madarasa yetu yanachukua tu maximum ni masaa 2. Masaa 2 umejifunza, unapanda gari unarudi. Na elimu ya Haippa tumesema tunaitoa bure. Hiyo ni pointi namba 1. Huduma zetu unaweza ukazipata kwa njia ya mtandao, na hiyo ndio njia rahisi zaidi. Tuna njia mbili. Unaweza kuingia kwenye tovuti ukapiga www.haippa.net. Haippa yetu ni haippa.net. Hapo unakuwa umetupata kwenye tovuti. Lakini unaweza pia ukapiga menu ya simu ya kawaida. Sasa hizi najua wananchi wa kijijini wengi wanaweza hizi. Unapiga menu ya kama vile unavyopiga tu mtandao, kama unapiga menu ya Airtel au menu ya M-Pesa. Sasa menu ya Haippa unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli. Ukishapiga ile inakupeleka kwenye mfumo wa Haippa. Na pale unaweza kupata sasa huduma za kujisajili kama mwanafunzi, ukajisajili kama mwanahisa na kadhalika.
Na hiyo ni kwa mitandao yote, haubagui mitandao.
Mitandao yote unapiga na unatupata Haippa.
Okay.
Lakini pia akitutaka sasa moja kwa moja, kama anataka kuongea na mimi, ana kitu anataka kuniuliza moja kwa moja, anaweza akapiga namba yangu ya mkononi 0755 947 943. Akipiga hiyo namba pia ananipata 0755 947 943. Akipiga ananipata na nitampa elimu bure. Na nimemwomba mami kwamba kipindi hiki napoijenga Haippa anipe ruksa. Niko kazini masaa 24. Kwa hiyo muda wowote pigeni simu nitawahudumia.
Asante sana. Si tukushukuru sana Bwana Boniface, tulitamani sana tuendelee kukuuliza vitu vingi sana, lakini pia msikilizaji apate kuelewa kuhusiana na Haippa. Lakini kwa hayo machache ambayo leo tu mwanzo tumeanza nayo, basi najua kuna kitu ambacho atakuwa amekipata msikilizaji, ule mwanga tu wa karibu atakuwa ameelewa nini maana ya Haippa, ya Haippa inafanya nini, inatatuaje changamoto za wafanyabiashara, kilimo, mifugo na kadhalika. Tukushukuru sana kwa ujio wako hapa 92.1 Bunda FM Radio.
Asante Witi, asante sana kwa muda wenu, asante kwa fursa ya kushiriki kuwasiliana na Watanzania. Na niseme mimi niko tayari saa yoyote, muda wote, mkiona tunaweza kurudi tena tukayatoa elimu hii, tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana kujenga taifa letu, hasa sekta binafsi.
Asante sana msikilizaji, dakika moja ikiwa imesalia kutimia saa 12 kamili jioni. 12 kamili jioni tutajiunga na matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili Bonn, Ujerumani. Tulikuwa wote hapa ndani ya Busati la Habari, la kwangu jina Witness Joseph, kwa niaba ya mwenzangu Amos Masaka, kwa heri kwa sasa.
Je, wewe ni mfanyabiashara mbunifu au una bidhaa zako unahitaji uzipeleke sokoni, au una mtaji mdogo unahitaji Haippa ikupige tafu? Piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya leli kujisajili na Haippa Business Academy au tembelea www.haippa.net.